Karibuni tena darasani. Leo tutakwenda kusuka natural twist kama hizi ambazo unaziona. Jambo la kwanza, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia hakikisha unagusa sehemu ya dole gumba kuashiria kwamba una like video hii. Bali na hapo, hakikisha una comment na nywele gani ambayo una wish pia kujifunza. Upande mbele katika natural twist, unaweza sasa ukaamua wewe mwenyewe. Either ukasuka mistari tu kawaida kwa ajili ya kustyle au ukasuka mistari ya uzi, ni wewe tu na utakavyohitaji. Sisi upande wa mbele tutasuka mistari tu ya kawaida. Hii ni nywele ya mkono kawaida tu. Naomba nikwambie anayesuka hapa ni mwanafunzi wetu, kajifunza na alikuwa hajui kabisa. Lakini kwa sasa nywele ya mkono imenyooka kabisa, iko very very smart. Yes. Yeah. Binafsi yake anakwambia hapa, hii nywele ya mkono bado sijaridhika nayo. Kuna kiwango ambacho nakihitaji, but for now it's very quality and classic. Okay. Kwa tutaendelea kusuka sasa nywele yetu ya mikono. Kwa baada ya kusuka nywele ya mikono, yeah, kwa baada ya kusuka nywele ya mikono sasa upande wa nyuma utatwist. Yeah, kama ambavyo tumekuwa tunaelekeza jinsi ya kutwist natural, ni hivyo hivyo tutaelekeza siku ya leo. Kutwist ninazungusha tu kawaida kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo unaweza ukaamua sasa upande wa mbele hapo ukastyle vyovyote ambavyo utahisi ni sawa. Kama utasuka kama sisi sawa, kama utastyle vingine pia itakuwa it's okay. Kwa hiyo baada hapo nyuma tutakata kibutu kidogo na kuanza kutwist. Kwa hiyo utaanzia upande wa nyuma kuja upande wa juu. Twist tu nywele ndogo ndogo zitakaa vizuri zaidi. Na hii inapendeza sana kwa nywele natural, zinakaa vizuri. Na ukiamua sasa kama unataka twist yako ikae muda mrefu, hakikisha kila siku jioni una spray nywele yako na maji, yani unaiacha nywele inakuwa ina unyevu, kwa hiyo twist yako itajaa vizuri. Unaweza pia ukachukua aloe vera zile ukaziblend vizuri, ukatumia aloe vera kama spray. Nywele yako itajaa na twist yako itakuwa imejaa vizuri. Kwa hiyo baada hapo kama unataka kurepea utakuwa tu unarepea kawaida. Yeah, kwa hiyo tutaendelea kutwist kichwa kizima. Wakati naendelea kutwist, naomba nikwambie kwamba kwa wale ambao ndo mara ya kwanza mnajiunga nasi, karibuni sana katika YouTube channel yetu. Channel yetu huwa tunafundisha mambo mengi sana kuhusiana na swala zima la urembo, kusuka na vitu mbalimbali. Kama pia unahitaji kujifunza live, karibuni sana. Darasa letu lipo Tegeta Tanzania na mafunzo yetu ni ya uhakika. Watu wengi sana wamenufaika na mafunzo yetu. Kwa sasa ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Kwa wasiliana nasi upate kujifunza. Tupo Tegeta Tanzania. Vile vile kwa wale ambao mtafanya mazoezi, unaweza ukatuma feedback kupitia Instagram page yangu ya Farida Makeup Artist, ukaingia Insta kisha ukanifollow na kutuma message DM, yani direct message. Kwa utanitumia message, nitakwenda kukosoa tu. Yeah. Kwa baada sasa ya kutwist nywele yetu almost karibia kichwa kizima, nitakwenda kuonyesha ule ambao utakwenda kuwa muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Pia nakuomba sana usiondoke bila kusubscribe, usiondoke bila kushare. Kama ambavyo tumekuwa tukishare ujuzi wetu kwenu, basi nao pia tunaomba ushare video yetu kwa watu wengine wapate kunufaika na swala zima hili la urembo. Una chochote unatamani kujifunza, tuandike katika sehemu ya comment, tutakwenda kufundisha vizuri kabisa. Yeah. Kwa utaendelea kusuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Kwa baada hapo tumaliza kutwist tu. Mbele sisi tulistyle kama hivyo, huku pia pembeni tulisuka mistari midogo midogo. Kule tukasuka mistari tu ya kawaida kuelekea upande wa nyuma. Kwa baada hapo huo ndo utakwenda kuwa muonekano wetu wa mwisho. Tutakwenda kuonyesha kama una chochote tuambie, kama umependa video yetu pia tuambie, kama kuna nywele unatamani kujifunza pia tuambie. Huu ndo muonekano wetu wa mwisho. Mimi niseme asante kwa kuendelea kwa nasi na kwa mambo mengi mazuri, basi hakikisha umesubscribe channel yetu. Yes. Huu ni muonekano upande wa nyuma. Mteja tukadamshi kabisa. Asante na kwaherini. Bye bye.